Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mwanamufindi, na waombeni, tunawasihi, tumikieni wa Tanzania. Hebu watumikieni wa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Waziri, wewe ndiye waziri mwenye dhamana ya kusimamia sera, bunge na uratibu katika ofisi ya waziri mkuu. Ni nafasi kubwa. Lakini nimesema nashukuru kwamba na wabunge mko hapa. Ujumbe wangu kwenu pamoja na shukrani na kweli kuwaombea ni kwamba tuna taarifa, kwa sababu tumeitwa kujulishwa na tulishirikishwa kwamba kuna miswada inayokwenda bungeni kuhusu sheria za uchaguzi. Ndugu zangu wapendwa, tunashukuru kwamba wadau mbalimbali wameshirikishwa. Tumetakiwa kutoa maoni, na sisi kama viongozi wa dini tulipoalikwa na baraza tulitoa maoni na tutaendelea kutoa maoni. Tumealikwa pia na bunge wiki hii kuanzia kesho, kuanzia jana actually, ilikuwa kwamba kutoa maoni yetu kuhusu sheria hizi za uchaguzi. Tunaomba na tunatoa wito, maoni haya yanayotolewa na wadau, tukiwepo viongozi wa dini, naomba yatiliwe maanani, yaheshimiwe na yafanyiwe kazi. Hilo ndilo ombi langu. Tunataka Tanzania ambayo ina amani, ina mshikamano, ina maridhiano. Tanzania ambayo Watanzania wakitoa maoni yao kwa kile wanachoona kama mwelekeo na wanachotamani nchi yao iwe, hiki kikiheshimiwa. Naomba sana maoni au kupokea maoni haya au zoezi hili la kupokea maoni lisifanyike kisanii sanii. Hilo ndilo ninaloomba. Fanyeni kwa dhati, tutabarikiwa kama nchi. Na hapa ndipo naomba wajuu wabunge, kwa kuwa mko hapa, naomba hilo mlichukue, mkasimame katika nafasi yenu kweli kama wawakilishi wa wananchi katika mambo haya yanayohusu sheria ya uchaguzi, tuwaone mkiwawakilisha wananchi. Mbona mwapigii wabunge makofi?